Bro, njoo tuzungumze kidogo hapa.
Swahili problem.
Kwa nini unataka kuzungumza, brother?
I mean Swahili problem.
Okay, we are going to use even English.
I don't speak English. I don't speak Swahili.
Which language do you speak?
French. French. And Lingala.
We also know French.
No, also no French.
We also know French. You come.
No, also French.
We are going to.
I will help you.
I don't speak.
Okay, coach, you're welcome.
Vas-y, prends l'ordi, vas-y.
You come and help him. Eh?
Let's go. Oh, descends, descends, descends.
Yeah, you come, come, come.
Descends, on va leur dire.
Coach.
You need I help you, huh? Ok, je vais transmettre.
Problème.
Okay.
Yes, welcome back from where you have been playing.
Say in English. Bienvenue par rapport à. Vous êtes venu, qu'est-ce que vous avez fait de vous?
Oui, ça va. Donc, nous remercions les bons dieux parce qu'on était déterminés pour aller arracher les 6 points en des matchs qui n'étaient pas faciles. Donc,
A great goal to get 6 points away. We are happy and we get happy for our fans and for our Simba members.
He has played like 4 games, no, 3 games up to now. What's the comment about the Vodacom Premier League?
Tu as joué trois matchs pour le moment. Comment tu trouves le championnat VPL?
ouais, je pense que le championnat a un très bon niveau. Le championnat a un très bon niveau. C'est à moi de travailler dur parce que le championnat tanzanien n'est pas un championnat facile. Donc, c'est un championnat comme en anglais, quoi, à l'Angleterre, quoi. C'est un championnat dur. C'est un bon championnat.
The VPL league here is very interesting. We have to work hard to get our points. It's not easy, and we keep away for the next matches. But its level is not easy in Tanzania, and it's improvement level. He said that he liked it to play here.
This question comes to you. What's the comment about the players that you introduced on the previous match? Kennedy Juma, Ndemla, and other players that you introduced.
Simba is big team, okay? So we have 27 players. We have to make to our turnover. We have 38 matches in the league. So we have to all of them play in Simba have to be involved to play these games, okay? So no one is like just out. No, all of them is on board for.
It's the second match we have not yet seen Erasto Nyoni on the team. Where is he?
This is a coach answer. You have to ask him, not me. But no, just something like issue, but it's nothing serious. So tomorrow we're training all of us, no problem.
Okay, thank you and all the best.
It was the target. The target before going there was to take 6 points, and we knew it would be difficult because you know Kagera, it's always a team who give a lot of trouble to Simba, but we made a very serious game there. We won the 3-0, and the game of yesterday we played another play style due to the poor pitch, and we did it with efficiency. So it's really important. So we come back from the lake with 6 points. Now after 4 games we have 4 victories. So it's a good start. Because Kennedy Juma was playing as well. Miraji begin the game. Aruna begin the game as well. So you know, I have 24 players and I trust everyone. So sometimes regarding the situation, regarding the shape of each one, regarding the opponent also, I need to change the lineups. So that's what I did. Like that, everyone is concerned because we will need all the players to keep the title for Simba.
Oh, HD Asad Dilunga.
Mambo vipi?
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mlikuwa Bukoba, mmechukua point 3, Mara mmechukua point 3. Hii inatoa tafsiri gani kwa timu yako ya Simba Ndemla HD?
Yaani ni kwamba kwa kile kitu ambacho tumekipanga tuweze kufanya vizuri kwa kila mchezo ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Ndio maana umeona tumeweza kupata matokeo katika mechi zote mbili. Kwa hiyo kwamba taswira yetu si tuweze kupata ubingwa. Kwa hiyo kama unataka kupata ubingwa lazima ushinde mechi zote.
Umeonekana mwalimu akikutumia sana kama super sub, ukiingia kama second striker, na Miraji ambaye naye amekuwa akitumika kama super sub na juzi ameanza. Na umeonekana ukimsaidia sana Haruna Shamte eneo la ulinzi kwenye mechi ya juzi dhidi ya Biashara. Labda ni kitu gani ambacho mwalimu alikwambia ukifanya?
Unajua kila mechi mwalimu anakuwa na plani yake. Kwa hiyo mechi kama ya jana mwenyewe alitugea maagizo kwamba tuwe tunaenda tunashuka wote, yani kwa pamoja tusaidiane, na ndio maana umeona kitu ambacho nimekifanya kwamba yale ni maagizo ambayo mwalimu alinigea.
Unahisi kwa moto huu ambao Simba wameuwasha, unawaambia nini timu yote ambayo itakutana na Simba?
Sisi tunajipanga kufanya vizuri kwa kila mchezo. Kwa hiyo yani kwamba kila timu ambayo najua kila timu jua inapenda kufanya vizuri, hamna mtu ambaye anajiandaa kwenda kufanya vibaya. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga tuweze kufanya vizuri kwa kila mchezo ambao tunaenda kucheza.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba.
Wawe pamoja nasi kwa muda wote ambao tutakuwa na furaha, na kama tutateleza basi tuwe pamoja na imani tutafanikiwa yale mambo ambayo tumeyalenga.
Poa poa.